Ndugu wanahabari, habari za mchana. Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba ambaye angeweza kuwepo hapa leo lakini amekuwa na dharura, kwa sababu hiyo hataweza kuwepo, lakini Wizara ya Nishati itawaletea taarifa hii kwa ukamilifu. Na labda kwa kwanza niseme kwamba sekta ya nishati ni sekta yenye historia kubwa katika nchi yetu. Ni sekta ambayo katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru imefanya mambo mengi kama ambavyo nitaelezea, na nitaelezea pia mipango mbalimbali ambayo bado iko mbioni kutekelezwa kupitia sekta hii. Sekta ya nishati kwa mara ya kwanza iliundwa mwaka 1961 wakati wa uhuru, na imewahi kuwa ndani ya wizara mbalimbali kwa nyakati tofauti. Kwa mfano, sekta hii imewahi kuwa chini ya Wizara ya Biashara, Madini na Nguvu za Umeme kati ya mwaka 1961 na mwaka 1963. Imewekwa chini ya Wizara ya Viwanda, Madini na Nguvu za Umeme mwaka 1963 mpaka 65. Imewahi kuwa chini ya Wizara ya Maji na Nguvu za Umeme mwaka 1970 mpaka 84. Imewahi kuitwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini mwaka 1970 mpaka 75. Imewahi kuitwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini tena mwaka 75 mpaka 80. Wizara ya Maji na Nishati mwaka 80 mpaka 85. Wizara ya Maji, Nishati na Madini mwaka 85 na kuendelea. Wizara ya Nishati na Madini mwaka 85 hadi 90. Wizara ya Maji, Nishati na Madini mwaka 90 hadi 95. Wizara ya Nishati na Madini mwaka 95 hadi 2017, na sasa hivi Wizara ya Nishati. Na wizara hii imewahi kuwa chini ya mawaziri kadhaa kwa miaka tofauti tofauti. Baadhi ya mawaziri waliowahi kuongoza wizara hii pamoja na Bwana Amir Jamal, Bwana J.S. Kasambala, A. Nsilo Swai, Bwana Elina Winga, Dr. Chagula, Al-Nur Kasam, John Samuel Malecela, Jackson Makweta, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. William Shija, Bwana Edgar Maokola Majogo, Dr. Abdalla Omar Kigoda, Bwana Daniel Yona, Ibrahim Msabaha, Bwana Nazir Karamagi, Bwana William Mganga Ngeleja, Profesa Peter Muhongo, Bwana George Simbachawene, Dr. Medard Kalemani na sasa hivi Mheshimiwa Bwana January Makamba. Kwa hiyo utaona ni wizara ambayo imekuwa chini ya uongozi wa watu wengi waliosheheni uwezo, lakini imekuwa pia na manaibu waziri kadhaa katika miaka hiyo na makatibu wakuu kwa miaka mbalimbali. Sasa Wizara ya Nishati na Madini, sasa Wizara ya Nishati kwa sasa inasimamia sekta ya nishati ambayo ina pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa umeme na nishati jadidifu, yani electricity and renewable energy, na upande wa pili ni upande wa mafuta na gesi. Basi nitaanza kuzungumza mambo yanayohusu umeme na nishati jadidifu, baadaye nitazungumzia eneo la mafuta na gesi. Katika miaka hiyo 60 kuna mafanikio mengi sana ambayo yamepatikana kupitia sekta hii, na hapa nitataja baadhi tu ya mafanikio hayo kwa sababu miaka 60 ni mingi na kama ningekuja kutaja jambo moja baada ya lingine huenda hata masaa mawili matatu yasingetutosha. Kwenye mafanikio yaliyopatikana, namba moja ni kuongeza uwezo wa uzalishaji nchini. Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka 2021, nchi ina installed capacity, yani mitambo iliyowekezwa nchini ya kufua umeme yenye uwezo wa megawatt 1609 ikilinganishwa na megawatt 17.5 tu wakati tunapata uhuru. Tunapata uhuru megawatt 17.5, leo hii tunazungumza megawatt 1609.91. Lakini sasa hivi kwa nchi nzima mahitaji ya juu kabisa ya umeme ni megawati 1273.42, na mitambo mingine imeungwa kwenye gridi ya taifa, mingine iko nje ya gridi ya taifa. Iliyoungwa kwenye gridi ya taifa ni kama megawati 1573 na ambayo haijaungwa kwenye gridi ya taifa inafika kama megawati 32. Na kwa mitambo yote, mitambo inayomilikiwa na TANESCO ni kama asilimia 86.6 ya mitambo yote ya umeme tulionayo nchini, na mitambo iliyobakia ni mitambo ya IPPs au Independent Power Producers ambayo inachangia asilimia 13.43. Mitambo ya kuzalisha umeme kwa njia za maji imeendelea kujengwa tangu uhuru, na mnafahamu kwamba wakati tunapata uhuru tulikuwa na mtambo mmoja tu unaitwa Old Pangani Falls kule Tanga uliokuwa na uwezo wa megawati 17.5, na baada ya hapo tumeendelea kujenga kama nchi mitambo mbalimbali ya kuzalisha umeme. Kwa mfano mtambo wa Hale umejengwa mwaka 1964, mtambo wa Nyumba ya Mungu umejengwa mwaka 1968. Mnafahamu mitambo kama ya Kidatu umejengwa mwaka 1975 mpaka mwaka 81. Mtambo wa Mtera umejengwa mwaka 1988, New Pangani Falls mwaka 95, Kihansi mwaka 2000, na mitambo mingine ya hivi karibuni kama mtambo wa Songas pale Ubungo ambao ulikamilika mwaka 2004, mtambo wa Ubungo 1 unaotumia gesi mwaka 2009, Somanga Fungu kule Somanga umekamilika mwaka 2010. Lakini pia tulikuwa na mitambo pale Ubungo tunaita Ubungo 1 megawati 102, Ubungo 2 megawati 105 mwaka 2012. Pale Tegeta tuna megawati 45. Halafu Kinyerezi 1 umekamilika mwaka 2016. Tuna mitambo kama Kinyerezi Extension ambayo unaendelea kujengwa. Tuna mtambo wa Kinyerezi 2 pale Kinyerezi pia ambao una megawati 248 ulikamilika mwaka 2018. Na tuna njia za kusafirisha umeme zimeendelea kujengwa katika miaka hiyo kiasi kwamba mpaka kufika kipindi hiki tuna kilomita zaidi ya 6,000 za njia ya kilovolt 400 ambazo za karibuni kabisa imejengwa kutoka Iringa kwenda mpaka Shinyanga, na kuna ujenzi wa mitambo mingine na njia nyingine za kusafirisha umeme kama za kilovolt 66 ambazo zimeunganisha Zambia na Tanzania kutoka Mbala Zambia kuja mpaka Sumbawanga. Na tunaendelea kujenga njia mbalimbali za umeme. Mfano sasa hivi kuna ujenzi unaoendelea kati ya Singida kuunganisha Tanzania na Kenya kwa jumla ya kilomita 670 ambayo unaendelea. Tuna kilovolt 220 Unajengwa kule kati ya Bulyanhulu na Geita. Tumejenga kati ya Makambako na Songea, mradi ambao umekamilika mwaka 2018. Kwa hiyo kuna kazi mbalimbali ambazo zinaendelea za njia za kusafirisha umeme. Lakini pasipo kusahau miradi mbalimbali ya kusambaza umeme ambayo imefanyika nchini. Mnafahamu mradi mkubwa wa REA, tumekuwa na REA phase 1, REA phase 2, sasa hivi tuko kwenye REA phase 3, na kupitia miradi hiyo ya umeme vijijini, sasa hivi maeneo mengi ya vijijini yameweza kupata umeme, ambapo jumla ya vijiji 10,361 vimepatiwa umeme hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2021, sawa na asilimia 86 ya vijiji vyote 12,268. Na hapo tunaendelea kuunganisha umeme kwenye vijiji mbalimbali, na kwa sasa hivi kwa nchi nzima idadi ya Watanzania wanaoweza kutumia umeme, tunaita Watanzania wenye access to electricity, wamefikia takriban Watanzania milioni 47, sawa na asilimia 78 ya Watanzania wote. Maboresho ya umeme yameendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, katika mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na mikoa mingine. Tumeweka vituo vya kupoza umeme, yani substations, kwa Bukombe, Kwimba, Magu, Mbogwe, Misungwi na Sengerema, lakini pia kuimarisha umeme wa kilovolt 33 na kuunganisha wateja zaidi ya 8,000. Katika kipindi hicho hicho tumeimarisha umeme unaokwenda Zanzibar kwa kutumia submarine cable. Tulianza na submarine cable ya kwanza iliyokuwa na uwezo wa kubeba kama megawatt 45. Baadaye tukajenga submarine cable ya pili yenye uwezo wa kubeba megawatt 100, na mwisho tukajenga submarine ya tatu inayounganisha Tanga na Pemba. Na katika submarine hizo umeme unaokwenda Zanzibar pia umeimarika zaidi, na sasa hivi Zanzibar ina uwezo wa kupata umeme wa kutosha kukidhi mahitaji yake yote kwa kupitia njia hizi za cable zinazopita chini ya bahari. Katika level ya sera, katika miaka hiyo 60 ya uhuru tumetengeneza sera na kanuni mbalimbali zinazosimamia sekta ya nishati, na hivyo kuna kitu kinaitwa Sera ya Taifa ya Nishati ambayo ilitengenezwa mwaka 92, ikahuishwa mwaka 2003, 2015, lakini pia kulikuwa na sheria ya umeme ya mwaka 2008 na mabadiliko yake ya mwaka 2020, sheria ya wakala wa nishati vijijini REA ya mwaka 2005 na sheria ya mamlaka ya kudhibiti huduma za nishati na maji ya EWURA ya mwaka 2001, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya umeme yani Power System Master Plan ya mwaka 2008, 2012, 2016 na 2020. Hizi zote ni sera na kanuni mbalimbali ambazo katika ndani ya miaka hii ya uhuru zimetungwa kwa ajili ya kuisimamia sekta yenyewe ya nishati. Lakini tumekuwa na mikakati mbalimbali katika mwelekeo wa maboresho, yani Electricity Supply Industry Reform Strategy and Action Plan ya kati ya 2014 mpaka 2025, program ya nishati endelevu kwa wote, yani Sustainable Energy for All Action Agenda 2015, program ya umeme vijijini Rural Electrification Program ya 2016, mpango kabambe wa matumizi ya gesi asilia Natural Gas Utilization Master Plan ya mwaka 2016, na zote hizo ni instruments za kuisimamia sekta ya nishati nchini. Tumeendelea kutengeneza rules mbalimbali za kusimamia udhibiti wa huduma ya nishati ya umeme, na nyingi ziko zinasimamia jinsi ya kutoa leseni, zinasimamia udhibiti, maendeleo ya vyanzo vidogo vidogo vya umeme nchini, na jinsi sasa hivi tunatengeneza kitu tunaita Market Operation Services, ambapo miaka inayokwenda huku mbele Tanzania itakapoanza kufanya biashara na nchi zingine lazima tuwe na sera inayosimamia jinsi ya kuuziana umeme kati ya Tanzania na nchi zingine. Hizi zote ni sera ambazo tumeendelea kuzitengeneza katika kipindi hiki. Lakini pia kama nilivyosema, wakati tunaanza mwaka 1961, nchi nzima ilikuwa ina matumizi ya megawati 17.5 tu, lakini sasa hivi tunazungumza megawati 1609 ambazo zilikuwa zimewekezwa nchini. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana. Lakini wakati ule kulikuwa hamna transmission line hata moja, hata kilomita moja ya transmission line, na kulikuwa na kilomita 400 tu za usambazaji wa umeme nchi nzima. Miaka hiyo wakati huo mikoa iliyokuwa na umeme nchini ilikuwa mikoa miwili tu, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga. Umeme wa Dar es Salaam ulikuwa kwa ajili ya shirika la reli la wakati huo, wakati wa wakoloni, na kule Tanga umeme ulikuwa ni kwa ajili ya mashamba ya mkonge. Vinginevyo nchi nzima wa Tanzania walikuwa hawana umeme. Kwa hiyo leo hii tunaposema asilimia 78 ya Watanzania tayari wamepewa umeme, ni maendeleo makubwa sana yamefanyika ndani ya miaka hiyo 60. Hivyo kiwango cha upatikanaji wa umeme kimeongezeka na pia idadi ya taasisi zilizopatiwa umeme hasa katika maeneo ya vijijini zimeongezeka pia. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2020, jumla ya taasisi na maeneo ya umma 15,200 yamepatiwa umeme nchini kupitia mpango wa REA, na taasisi za elimu ambazo zimepatiwa umeme zaidi ya 4,000, maeneo ya biashara zaidi ya 5,000, visima vya maji 338, taasisi za afya 1296 na nyumba za ibada 1113. Pia katika miaka hiyo tumekamilisha miradi ya kuboresha umeme na usambazaji katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mradi mahususi wa ukarabati wa vituo katika maeneo ya Ilala na usambazaji katika maeneo mbalimbali ikiwepo Jangwani Beach, Mwananyamala, Msasani, Muhimbili, ujenzi wa njia za kilomita 33 katika maeneo ya Makumbusho, City Center, Tegeta, Mwananyamala na kadhalika. Yote hayo yalifanyika ndani ya kipindi hiki kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme. Lakini tulikuwa na mradi tunauita Sustainable Solar Market Packaging ambao ulikamilika mwaka 2016. Labda kukuelezea kidogo, kama mkipita siku hizi katika maeneo ya vijijini mtagundua kwamba wanafunzi wana uwezo wa kusoma majumbani kwa kutumia solar lanterns, hizi taa ndogo ndogo za sola. Huu ulikuwa ni mradi mahususi ambao ulisimamiwa na sekta hii kuhakikisha kwamba taa zile zinapatikana vijijini kwa bei nafuu na zimesaidia sana wananchi wa kawaida kwenye nyumba za vijijini kutumia. Siku hizi hutapata vibatari vikitumika majumbani. Watu wana uwezo wa kutumia hizo solar lanterns. Ukipita kwenye masoko na magulio wakati wa jioni utaona watu wameweka zile taa zinatumika. Hii yote ni juhudi iliyofanywa na sekta hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nishati hata katika viwango vidogo inawafikia wananchi katika maeneo yao. Wakati tunapata uhuru, kama nilivyosema, nchi nzima ilikuwa haina kitu kinachoitwa grid ya taifa, wala kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa transmission line. Hizo zote zimekuja kujengwa baada ya uhuru, na kwa sababu hiyo kuanzia mwaka 1961 hadi sasa mikoa yote isipokuwa minne imekwisha unganishwa kwenye gridi ya taifa. Mikoa minne iliyobakia ni mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Kagera. Hata hivyo, mkoa wa Kagera unapokea umeme kutoka Uganda, unapokea umeme kutoka kwenye gridi ya Uganda. Mikoa ya Lindi na Mtwara inapata umeme kwenye gridi yake kule Lindi na Mtwara, umeme unaotokana na gesi. Kwa hiyo mikoa ambayo haina kabisa connection ya grid tunaweza kusema ni mitatu, ya Rukwa, Katavi na Kigoma. Na hata mikoa hii mitatu au minne iliyobakia tayari tuna miradi mikubwa ya kusambaza umeme katika mikoa hiyo. Kwa mfano, mkoa wa Rukwa utapata umeme kupitia mradi mkubwa wa TAZA utakaounganisha Tanzania na Zambia na kuwa extended mpaka Rukwa. Lakini laini hiyo hiyo itakuwa extended kutoka Rukwa kwenda Katavi. Mkoa wa Kigoma utaunganishwa umeme kutoka Nyakanazi kwenye mradi mkubwa wa kuzalisha umeme Rusumo utakaoletwa mpaka Nyakanazi na line ya umeme kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma. So katika muda mfupi ujao hata mikoa hii michache ambayo ilikuwa haijaunganishwa itakuwa tayari imeingia kwenye grid ya taifa. Mkoa wa Kagera utasambaziwa umeme pia kutoka substation ya Benako na kusambaza katika maeneo yote ya mkoa wa Kagera na hivyo kupunguza kutegemea sana nchi ya Uganda kwa umeme wa Kagera. Pamoja na Lindi na Mtwara kuwa kwenye gridi yake, lakini kuna mpango wa kuweka mtambo mkubwa wa megawati 300 pale Mtwara ambao utaunganishwa kwenye gridi kubwa ya taifa na kusambaza pia kwenye mikoa hiyo miwili. Tumeendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa vya umeme ndani ya nchi, ambapo mkakati mahususi ulifanyika wa kuboresha na ku prioritize, kutoa kipaumbele kwa wazalishaji wa vifaa vya umeme walioko ndani ya nchi na vifaa vingi vya umeme kupatikana nchini badala ya kuagiza kutoka nje. Yote hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha na kuongeza ajira kwa Watanzania. Tuna sasa hivi tuna umeme ambao au tuna utafiti unaoendelea wa kuweza kugundua umeme kwa njia ya joto ardhi, yani geothermal resources, na kama ninavyozungumza tuna maeneo 50 ambayo tumeona yana uwezo wa kuzalisha umeme kwa joto ardhi, na katika maeneo hayo baadhi yako katika maeneo ya Songwe kule Mbeya, Ziwa Manyara, Ziwa Eyasi, Ziwa Natron, Luhoi kule Rufiji, na pia ziwa inaitwa Ziwa Ngozi kule Rungwe na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tunadhani kwamba tuna uwezo wa kuzalisha kati ya megawati 150 mpaka megawati 650 ndani ya muda mfupi katika maeneo hayo machache ambayo tayari tumeshagundua joto ardhi. Nafahamu joto ardhi ni joto lililoko chini ya ardhi ambalo linaweza likasababisha maji yakatoka, maji ya moto. Watu wamezoea kuita maji joto au maji moto, lakini ile ni geological au volcanic activity ambayo maji yale yale yanaweza yakatumika kuendesha turbine na ikazalisha umeme. Ndugu wanahabari, nishati jadidifu ni pamoja na kuendelea kwa ujenzi wa mradi mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere, ambapo ujenzi huo unaendelea vizuri na utekelezaji wa mradi unaendelea vizuri hadi sasa. Pia kuna kuendelea na utekelezaji wa miradi ya usafirishaji umeme ikiwepo mradi utakaotoa umeme Julius Nyerere kuleta mpaka Chalinze, na pia mradi utakaotoa umeme Chalinze kuleta Dodoma. Tuna miradi mingine kama TAZA nimeutaja, utatoka Iringa kuunganisha Tanzania na Zambia. Kuna mradi unaoendelea kutokea Singida kuunganisha Tanzania na Kenya kupitia Namanga. Kuna miradi inayoendelea ya kutoa umeme Bulyanhulu kwenda Geita na kuweza kusambaza kwenye migodi kama mgodi wa Geita, lakini baadaye kutoka Geita kwenda mpaka Nyakanazi, Nyakanazi mpaka Kigoma na kadhalika. Na tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa Rusumo wa megawati 80. Ni mradi ambao utatoa umeme kwa nchi tatu, nchi ya Burundi, Rwanda na Tanzania. Mradi huo uko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, tayari tuko asilimia 82. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuwa na umeme. Lakini kuna maeneo ya Ruhuji na Rumakali ambayo tafiti za hatuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha tafiti kwa ajili ya kuweza kutekeleza miradi hiyo miwili. Tunaendelea pia na usambazaji wa mradi kwenye Usambazaji wa umeme kwenye maeneo yaliyoko pembezoni mwa miji. Mnafahamu kwamba kuna maeneo mengi ambayo yako nje kidogo ya miji, umeme wa TANESCO haujafika vizuri, lakini tuna mradi tunauita Peri Urban Project kwa ajili ya kufikisha umeme katika maeneo hayo ili watu wote walio mijini kweli wawe na umeme. Ndugu wanahabari, kama ningeendelea kuzungumzia juu ya sekta ya umeme na nishati jadidifu, basi yako mengi sana ya kuzungumza. Miradi iliyokushafanyika ni mingi, miradi inayoendelea ni mingi, mipango ni mingi, lakini nadhani itoshe sasa nizungumze pia juu ya sekta ya mafuta na gesi. Kwenye sekta ya mafuta na gesi, biashara ya mafuta ilianza katika maeneo ya mwambao. Wakati huo Bwana Smith Mackenzie alianza kuingiza mafuta kwenye visiwa vya Zanzibar kama wakala wa kampuni ya Shell. Kampuni hiyo ilipanua shughuli zake hadi maeneo ya Tanzania bara na pia ilijihusisha na utafutaji wa mafuta hadi mwaka 64. Mwaka 66 serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Agip iliunda kampuni ya Tanzania and Italian Petroleum Refinery TIPA ambayo ilihusika na kuagiza na kusafirisha na kusafisha mafuta na pia kusambaza. Hata hivyo, kiasi cha mafuta kilichokuwa kinasafirishwa na kusambazwa na kampuni hiyo hakikukidhi mahitaji. Kwa hiyo mwaka 69 serikali ilianzisha shirika la maendeleo ya petroli TPDC kwa notice namba 140 ya mwaka 1969 na kuanza rasmi shughuli zake kwa mwaka wa fedha wa 73/74. TPDC pia ilikuwa na jukumu la kusimamia shughuli za utafiti wa awali na utafutaji wa mafuta kwa kushirikiana na kampuni nyingine nchini chini ya mikataba ya Production Sharing Agreement. Serikali iliendelea kutoa leseni za utafutaji na uchimbaji wa mafuta kwa makampuni mbalimbali. Kampuni ya Agip ilipewa leseni katika mwambao wa Bahari ya Hindi kutoka Mtwara hadi Tanga. Hizi ni leseni za mwanzo kabisa kutolewa katika eneo hili. Na shughuli za utafutaji wa mafuta zilianza rasmi mwaka 73, hivyo kampuni hiyo ikagundua gesi asili katika eneo la Songosongo mwaka 1974. Kwa kuwa lengo lilikuwa ni kupata mafuta, Agip ilirudisha eneo hilo kwa serikali mwaka 75 na kuendelea na utafutaji wa mafuta. Walipogundua gesi, gesi haikuwa interest yao. Kwa hiyo wakaachana na kile kisima, wakirudisha kwa serikali, wakaendelea kutafuta mafuta. Labda miaka ile gesi haikuonekana ni kitu chenye thamani kubwa sana. Wakati Agip ikiendelea na juhudi za utafutaji wa mafuta, TPDC ilianza rasmi shughuli za uagizaji mafuta ghafi mwaka 77. Mwaka 80 sheria ya utafutaji na uendelezaji wa mafuta Petroleum Exploration and Production Act 1980 ilitungwa ili kuwezesha mikakati ya serikali ya kuhamasisha ushiriki wa kampuni za kimataifa. Mwanzoni mwa miaka ya 80 serikali iliingia mikataba ya utafutaji wa mafuta, yani PSA, na kampuni za Shell, ELF, Amoco na International Energy Development of America. Mwaka 1982 kampuni ya Agip iligundua tena gesi asili katika eneo la Mnazi Bay na kurudisha eneo hilo kwa serikali. Kwa upande wa mafuta, serikali kupitia TPDC ilikuwa na utaratibu wa kuagiza mafuta ghafi na kuyasafisha nchini katika kiwanda cha TIPA. Kwa kuwa kiasi cha mafuta kilichosafishwa hakikukidhi mahitaji, TPDC ilianza kuagiza mafuta yaliyosafishwa mwaka 83. Mwaka 84 hadi 89 shughuli za utafutaji mafuta ziliongezeka baada ya TPDC kuanza kushiriki kikamilifu kwa kufanya kazi za kuchimba visima sita vya utafiti katika mwambao wa kina kirefu cha bahari, maeneo ya Songosongo visima vitatu, Kimbiji visima viwili na kisima kimoja katika kina kirefu cha bahari. Utafiti uliofanyika mwaka 1990 ulionyesha kuwa eneo la Songosongo lina hifadhi ya gesi asili kiasi cha futi za ujazo bilioni 540. Aidha, gesi hiyo ilionekana kuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa Kuwa na kiasi kikubwa cha gesi ya methane kutokana na salfa kuwa na kiasi kidogo cha maji. Serikali kupitia TPDC iliingia mkataba na kampuni ya mafuta ya India ya ONGC ya kuchimba visima vitatu katika eneo hilo ili kuhakiki kiasi cha gesi asili kilichokuwepo. Kutokana na kuwepo kiasi kikubwa cha gesi asili, serikali ilibuni mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asili, yaani Songosongo Gas to Electricity Project. Lengo la serikali ilikuwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia wawekezaji binafsi ili kuepuka madhara ya ambayo yangeweza kutokea katika ujenzi na uendeshaji wa mradi. Mwaka 94 kupitia utaratibu wa ushindani, serikali ilichagua kampuni ya Ocelot Energy Inc na TransCanada Pipelines Limited kufanya upembuzi yakinifu wa mradi wa Songosongo, na mkataba kati ya serikali na kampuni hiyo wa kuendeleza mradi huo ulisainiwa mwaka 1995. Kwa upande mwingine, serikali ilifanya majadiliano na kampuni za Worldwide Exploration Australia, Dublin International Petroleum Limited, Kisoa Dubai na Hunt United za USA kwa ajili ya kutafuta mafuta na gesi kwenye maeneo yaliyotarajiwa kupitishwa bomba la gesi. Kampuni hizo hazikuweza kugundua chochote. Lakini kati ya mwaka 96 mpaka 2000 serikali ilianzisha taratibu za kuwa na soko huria katika biashara ya mafuta ili kuleta ushindani, ambapo utaratibu huo ungewezesha upatikanaji wa mafuta kwa bei nafuu, kwa bei ya nafuu. Pamoja na kuanzishwa kwa soko huria, bei za mafuta ziliendelea kupanda kiholela, na hivyo mwaka 2006 serikali iliunda mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, ambayo kazi yake ni kudhibiti masuala mbalimbali yanayohusiana na nishati ikiwepo mafuta na umeme. Kwa hiyo baadaye kulianzishwa sheria ya petroli ya mwaka 2015 na taasisi inayodhibiti mkondo wa juu wa petroli, yani PURA, na pia zikatengenezwa kanuni mbalimbali zinazodhibiti bei ya gesi asili. Wazawa wakashirikishwa kwenye biashara ya gesi, na serikali ikaendelea kuweka mikakati ya kuhamasisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za utafiti wa mafuta na gesi. Na katika vitalu mbalimbali idadi ya wazawa walioshiriki katika uchimbaji, kwa mfano kisima cha Kitatange namba 1 mwaka 2016 walikuwa Watanzania 8 ambao waliingia kwenye biashara ya kuchimba au kutafiti mafuta na gesi. Lakini Watanzania wapatao 58 kati ya wafanyakazi 160 waliokuwa wakifanya shughuli za utafiti wa mafuta wameendelea kushiriki katika kazi za uchimbaji wa visima. Na makampuni kadhaa ya wageni yalishiriki kwenye shughuli za utafiti, lakini idadi ya wazao walioajiriwa na kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi katika makampuni hayo iliendelea kuongezeka, na hadi sasa hivi hadi mwaka 2020 wazawa walioajiriwa katika nafasi za uongozi katika makampuni hayo walikuwa around 50%, wakati kwa mwaka labda nirudie kwa ajili ya kuweka vizuri zaidi. Mwaka 2018 idadi ya Watanzania waliokuwa na nafasi za uongozi katika makampuni mbalimbali ya mafuta na gesi yanayofanya utafiti walikuwa chini ya 50%. Lakini hadi kufikia mwaka 2020 idadi hiyo imeongezeka na kuwa zaidi ya 90%. Maana yake ni kwamba kuna hatua ya ushiriki wa wazawa hasa katika uongozi. Maana swala kubwa hapa ni kurithisha ujuzi kwa wazawa kwa ajili ya kuendeleza shughuli hizo. Yamepatikana mafanikio mbalimbali katika sekta au radha katika eneo la mafuta na gesi. Kwa mfano, tangu kupatikana kwa uhuru, serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuiwezesha sekta ya mafuta na gesi iweze kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya nchi. Katika kipindi hicho, mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwa ni pamoja na kugunduliwa kwa gesi asili katika maeneo ya Songosongo mwaka 74, Mnazi Bay mwaka 82, Mkuranga mwaka 2007, Kiliwani Kaskazini mwaka 2008 na katika kina kirefu cha bahari mwaka 2010. Aidha, gesi iliyogunduliwa nchi kavu na katika kina kirefu cha bahari ni futi za ujazo trilioni 57.54. Hii ni gesi nyingi sana kwa standard yoyote ile. Ugunduzi huo umewezesha kuanza kutumika kwa gesi asili kama chanzo cha nishati, hususan kwa kuzalisha umeme viwandani na majumbani kwenye magari. Labda kwa taarifa yenu tu, katika uwiano wa uzalishaji umeme nchini, gesi asili ambayo imegunduliwa hapa hapa nchini kwetu inachangia 60% ya umeme wote unaotumika nchini, ukilinganisha na huko nyuma ambapo sehemu kubwa ya umeme wetu ulikuwa unategemea maji. Sasa hivi sehemu kubwa ya umeme wa nchi yetu unategemea gesi. Mitambo ya umeme wa maji ni megawati 573, lakini mitambo ya umeme wa gesi ni megawati 901. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo gesi imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Hadi mwezi Oktoba mwaka 2021, viwanda 52 jijini Dar es Salaam, mkoani Pwani na Mtwara vinatumia gesi asili. Viwanda 52. Aidha, vituo viwili vya kushindilia na kujaza gesi kwenye magari jijini Dar es Salaam na Mtwara vinafanya kazi. Matumizi ya gesi asili yamesaidia sana kupunguza utegemezi wa uzalishaji umeme kwa kutumia nguvu za maji kama nilivyoeleza, ambapo sehemu kubwa ya umeme wetu sasa inatokana na gesi asili. Katika kipindi cha mwaka 2004 hadi 2020, matumizi ya gesi asili ya Mnazi Bay na Songosongo yamesaidia serikali kuokoa zaidi ya shilingi trilioni 38 ambazo zingetumika kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya mitambo ya umeme na viwandani.
Mia upande wa serikali, na tutaanza na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba, na atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha moja kwa moja kabla ya mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii kwa kuwa nazungumza kwa mara ya kwanza tangu nipate heshima ya kushika nafasi hii. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini katika nafasi hii na nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa uongozi wako, kwa ushauri wako katika kipindi hiki cha siku takriban 58 ambazo nimekuwa katika nafasi hii. Nakushukuru sana na naishukuru kamati yako vile vile kwa miongozo mbalimbali na ushauri mbalimbali ambao umefanya mpaka tumeweza kufika hapa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, wabunge kadhaa wamechangia katika mpango kuhusu mambo yanayohusu sekta ya nishati. Lakini kabla sijajibu, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba na timu yake kwa kazi nzuri ya maandalizi ya mpango ambao ni mzuri, ambao unatoa dira pamoja na uwasilishaji pamoja na michango mizuri iliyotoka kwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kuna mambo matatu ambayo ningependa kuyazungumzia ambayo yalichangiwa na wabunge kwenye wizara yetu. La kwanza kubwa ni swala la REA. Mheshimiwa Spika, tunaelewa kwamba usambazaji umeme vijijini ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linagusa maisha ya Watanzania wengi. Karibu wabunge wote wana hoja, maswali kuhusu umeme katika maeneo yao. Sisi katika serikali tunatambua umuhimu wa jambo hilo. Sasa tumejipanga upya, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu bora zaidi wa kwanza kuwapa taarifa waheshimiwa wabunge kuhusu miradi iliyopo katika maeneo yao, lakini pili, kutengeneza na kutafuta rasilimali kwa maeneo ambayo bado hayajapata umeme. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya takwimu, ikiwemo classification ya wapi ni kijijini, wapi si kijijini, Kwa hiyo changamoto imetupelekea tuwe na namba tofauti kuhusu idadi ya vijiji. Sasa ambacho tumeamua, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, tutaomba rasmi kwamba katika bunge la mwezi wa pili tutawaita wakandarasi wote hapa bungeni. Tutakuwa na maonyesho kule nyuma ya siku 3. Kila mkandarasi wa kila mkoa atakuwa na meza. Sisi wote tutahamia hapa, ikiwemo ofisi nzima ya REA pamoja na wizara. Tutafanya semina kuhusu swala hili na kuhusu mpango wetu mpya. Waheshimiwa wabunge, maswali yao yote yatajibiwa hapo hapo kuhusu kule ambapo umeme haujaenda, umechelewa, unasuasua, unatarajiwa kwenda. Mheshimiwa Spika, tunaamini kwamba tukilifanya hili jambo kwa wakati mmoja, hata tukikaa hapa wiki nzima kujibu maswali, kero na maoni na ushauri wa wabunge kuhusu program hii mpya ambayo tunakuja nayo, basi itasaidia kama namna bora zaidi ya kubadilishana taarifa kati yetu sisi na wabunge, lakini pia itatusaidia zaidi katika kukusanya takwimu. Mheshimiwa Spika, sisi tunafahamu kwamba umeme hautumiki na kijiji, umeme unatumika na watu. Kwa hiyo takwimu za kijiji ni nzuri, zinatupa milestone kwamba tumecover maeneo ya kiasi fulani, lakini mtu ambaye hajapata umeme nyumbani kwake na haujamfikia, takwimu kwamba umefika kijijini kwake sio takwimu ya maana sana. Kwa hiyo sisi tunaelewa na mwelekeo mpya ni kupima nyumba zinazohitaji umeme na ambazo hazijapata umeme. Huko ndiko tunakokuja. Tunafahamu kwamba tuna idadi ya vitongoji hapa nchini 64,000. Vitongoji vilivyopata umeme ni 27,000 tu, na vitongoji zaidi ya 37,000 na kadhaa huko havijapata umeme. Kwa hiyo tunakuja na mradi mkubwa zaidi ambao bahati nzuri wenzetu huko nyuma walishaanza nao kuzungumza. Tunafahamu kwamba mahitaji ya rasilimali ni makubwa. Ili vitongoji vyote 37,000 vipate umeme tunahitaji shilingi trilioni 8. Tunafahamu kwamba haziwezi kupatikana kwa wakati mmoja, lakini sapoti ya bunge hili ni muhimu sana ili tuweze kupeleka umeme kila pahala. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunaomba tukutane mwezi wa pili, tutakuwa na semina, tutakuwa na maonyesho ya muda mrefu. Kila mbunge atajibiwa maswali yake yote kuhusu umeme katika maeneo yake. Mheshimiwa Spika, swala jingine lililozungumziwa ni swala la kuunganisha mikoa iliyobaki kwa gridi. Plani zipo, mipango ipo na tumeielezea mkoa wa Rukwa, mkoa wa Kigoma, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Katavi. Tunaamini kwamba mpaka mwaka 2024 mikoa yote itakuwa imeunganishwa kwenye gridi ya taifa kwa miradi tulionayo. Sasa la mwisho nilizungumze ni hili kubwa lililozungumzwa na Mheshimiwa Esther Bulaya la mradi wa Julius Nyerere. Sasa sisi tulipata barua kutoka ofisi ya Bunge kwamba kamati ingependa kupata barua ya tarehe 3 mwezi wa 9, ingependa kupata taarifa ya tulipofikia. Tulileta taarifa hiyo, ipo kwenye mtandao wa wajumbe wa kamati, na naamini Mheshimiwa Bulaya amepata taarifa hizo huko. Kwa hiyo ni kweli kwamba serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani iliupokea mradi huu ukiwa umechelewa kwa siku 477. Mheshimiwa Spika, asilimia kwamba tumefikia wapi kwa kila kipengele cha mradi hazina maana sana kwa sababu zinabadilika kila siku. Hata siku ya leo kuna kazi inafanyika. Maana yake ni kwamba nikikupa asilimia leo, wiki ijayo zitakuwa ziko tofauti. Lakini ni kweli mradi una changamoto ambazo alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais kutembelea alizieleza, na sisi tulipokutana na kamati ya Bunge pia tulizieleza. Ni changamoto za kawaida kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya namna hii. Changamoto hizi hazifanyi mradi huu uonekane hauna maana.
Changamoto hizi haziwezi kuturudisha nyuma wala kutuondoa katika nia ya kutekeleza mradi huu. Nilikuwa naambiwa kuna airport kubwa kule Ujerumani imechelewa miaka nikataja miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi zilizoendelea ambayo imechelewa. Kuchelewa kwa mradi ni jambo la kawaida. Sasa serikali tunachukua hatua pale ambapo kulikuwa na uzembe, hatua zimechukuliwa kwa upande wa TANESCO na wizarani. Hizo ni changamoto za upande wetu. Kwa upande wa mkandarasi, mkataba baina yetu na mkandarasi unayo tiba kuhusu changamoto za ucheleweshaji, na sisi tunafuata tiba hiyo. Tumeanza vikao na mkandarasi kuhusu namna ya kumaliza changamoto zilizopo. Sasa niseme tu kwamba mazungumzo yanaendelea kati yetu na mkandarasi ambao mazungumzo yana misingi minne. Kwanza ni kupunguza hizi siku za ucheleweshaji kutoka 477 zilizopo sasa na kujaribu kuona kama tunaweza tukasqueeze tukaharakisha baadhi ya maeneo zikawa chache zaidi. Msingi wa pili ni kuzuia kusiwe na ucheleweshaji zaidi. Msingi wa tatu, kazi ifanyike kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa. Na msingi wa nne, kusiwe na ongezeko la gharama kwa upande wa serikali. Kwa mazungumzo yetu na mkandarasi yako katika misingi hiyo minne. Nataka nirudie kwamba kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais hapa bungeni kwamba miradi yote hii mikubwa ya kimkakati lazima itakamilika na lazima itatekelezwa. Naomba kuchelewa kwa mradi kwa siku 477, naomba nirudie, kusionekane kwamba ni tatizo litakaoua mradi huu. Sisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunautekeleza. Mheshimiwa Spika, tarehe ambayo inazungumzwa sana ni tarehe inayokaribia ya kujaza maji kwenye bwawa, kwa sababu ilizungumzwa hapa bungeni na nimeona clip inazungumza. Ngoja nilitolee ufafanuzi kwamba ilisemekana kwamba tarehe 15 Novemba basi maji yataanza kujazwa kwenye bwawa lile, na si ajabu kwa kadri siku hii inavyokaribia itakuwa ni habari kubwa ambayo inaweza kutumika kuuchafua mradi huu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tarehe hiyo itapita kabla hatujajaza maji, na sababu ni mbili. Sababu ni mbili. Ili ujaze maji kwenye bwawa lazima masharti mawili yatimie. Lazima uwe umejenga tuta kuu ambao ni main dam, ule ukuta mkuu wa kuzuia maji kwa mita 95 juu ya usawa wa bahari. Lile tuta linapaswa kuwa na mita 190 juu ya usawa wa bahari. Sasa ili uanze kujaza maji lazima umefikia mita 95. Mpaka leo bahati nzuri tumeshapita mita hizo 95 juu ya usawa wa bahari. Kwa sharti la kwanza la kujaza maji tumelifikia. Lakini kuna sharti la pili, ni kwamba wakati tunajenga ili tuta kuu tulijenga njia ya kuchepusha mto pembeni ili tupate nafasi ya kujenga. Sasa ili sasa ujaze maji lazima uzibe lile handaki ulilolijenga kuchepusha mto. Sasa ili uzibe lile handaki unahitajika milango mikubwa na vyuma takriban 14, na kila kimoja kina tani 26. Ni machuma makubwa ya kuzuia lile handaki ili mto usiendelee kuchepuka wakati unajaza bwawa. Sasa ile milango yamefika, lakini yanahitaji crane kuyabeba na kuziba. Ile crane lazima itoke nje na crane hiyo haijafika bado. Kwa tumetimiza sharti la kwanza la kujaza maji, lakini sharti la pili la kutuwezesha kuziba ule mchepusho hatujalifikia. Kwa hiyo kwa hali na mwenendo hatutaweza kujaza maji kwenye bwawa kabla ya mwezi wa Machi wa mwaka huu. Tutawapa tarehe mahususi ya kuweza kuanza kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, nayasema haya nikiamini kwamba sisi ni viongozi katika bunge hili. Mradi huu ni wa kwetu, ni mradi wa kimkakati. Mradi huu, kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa nchi. Kicheko au kejeli yoyote kwa kuchelewa kwa mradi huu haimsaidii mtu yoyote. Imekwisha tokea kwamba katika project management yoyote na katika miradi mikubwa haya mambo hutokea. Kwa imani yangu ni kwamba sisi tutashirikiana na tutaomba ushirikiano wa bunge lako kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa ya mradi huu yanatimia. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kulizungumzia hili. Sasa hatuko hapa kumlaumu mtu. Kazi hii tumeipewa sisi ambao tumeteuliwa, na tutaifanya kwa nguvu na uwezo na maarifa yetu yote kuhakikisha kwamba inakamilika. La mwisho la LNG, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba mradi huu mkubwa kabisa wa kimkakati wa jumla ya shilingi trilioni 70, jana tumetengeneza historia kwa kuanza mazungumzo na makampuni ya mafuta na gesi. Kwa hiyo nchi yetu itaenda kupata manufaa makubwa sana katika miaka ijayo kwa kuvuna gesi yetu kwa matumizi ya kuuza nje, lakini pia kwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Lindi na Kusini na Watanzania wote, tutapata nafasi ya kueleza fursa zitakazopatikana wakati wa utekelezaji, na pia tutakuwa wawazi kuhusu mfumo wa mapato yatakayotokana na gesi hii na jinsi ambavyo nchi yetu na uchumi wetu utafaidika. Mheshimiwa Spika, naomba nisitumie muda mrefu, nafahamu yako mengi tutayazungumza kwa kadri siku zinavyokuja, ikiwemo mabadiliko ya mfumo wa uuzaji na ununuzi wa mafuta nchini ili kuweza kutoa nafuu kwa watumiaji wa dizeli na petroli na mafuta ya taa nchini, hatua ambazo nadhani mmeanza kuziona, na mengi na mazuri yatakuja katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati. Tunakushukuru sana kwa maelezo hayo na ufafanuzi kwa kina.
Macho Media, thamani kwa wote.